Lazima tuwe na tume ya pamoja ili ikae ikumbushane yale ambayo hayakujibiwa leo, lakini yaingie yafanyiwe maboresho. Hilo nalichukua moja kwa moja na tume nitaisoma hapa leo leo. Na tume hii itakuwa na timu ya watu 14, 7 kutoka serikalini kwa nafasi zao ili kuleta matokeo, 7 kutoka kwenu. Nataka nyie muunde timu ambayo itakwenda kukaa na viongozi wa serikali, wawapitishe kwa yale yenu yote yaliyotoka leo na yale ambayo leo yakupata nafasi ya kutamkwa hapa. Timu hii ndani ya wiki 2 itatakiwa ipitie na ichukue yote, waainishe yanayotekelezeka leo, kesho, hata yale ya sheria, na kwa sababu bunge liko bungeni na waziri atapata mrejesho haya na wizara yake kupitia taasisi, yatachakatwa haya na mrejesho mtapewa. Kwa upande wa serikali, ofisi ya uratibu wa shughuli za serikali, ofisi ya waziri mkuu, namleta katibu mkuu wangu. Wizara ya Fedha, kwa kuwa katibu mkuu yeye ni mlipaji mkuu, muda mwingi anakuwa yuko ofisini, naibu katibu mkuu wake anaingia kwenye kamati hii. Wizara ya Viwanda na Biashara, katibu mkuu wake anaingia kwenye kamati hii. Tumeunda timu ambayo ikitoka itakuwa na majibu. Hakutakuwa tena na swali hili labda tukamuone fulani. Wakishajadili ikiwezekana linapisha hapo hapo. Lakini pia tunamuingiza katibu mkuu wa Wizara Maendeleo ya Jinsia na Wizara ya Maendeleo ya Jinsia na Makundi Maalum, ambako kule ndani kwenye ukundi wa wafanyabiashara hawa tuna machinga wako pale. Lakini pia wao ndio wanashughulikia maendeleo ya jamii wakiwemo wafanyabiashara. Katibu mkuu wake anaingia hapa. Na kwa kuwa jambo hili limeanzishwa Dar es Salaam na soko letu la kimataifa liko jijini Dar es Salaam, kwa niaba ya mikoa mingine katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam anaingia kwenye tume hii. Na taasisi yenyewe ya TRA, mambo mengi mliyozungumza hapa yanagusa sera, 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 tafiti, mipango na nini. Yule mtendaji mkuu wa sera wa TRA na tafiti anakuwa mjumbe wa kamati hii. Na huko huko TRA, kwa kuwa sehemu kubwa ya tozo za ndani ya nchi, kodi hizo, VAT na kila kitu ziko chini ya kamishna wa kodi za ndani. Kwa hiyo kamishna wa kodi za ndani atakuwa kwenye kamati hii. Hao ni 7 kutoka serikalini. Wajumbe wenu 7 ni mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Livembe, mwenyekiti wa soko la kimataifa la Kariakoo Mheshimiwa Wajembele. Haya, Mheshimiwa Livembe mwenyekiti wa taifa, Bwana Mheshimiwa Martin Mbwana kutoka soko la kimataifa la Kariakoo, Bwana Isa Masud kutoka Tanga, Bwana Vunja Bei, Bwana Mpandila, Mama Bonge na Bwana Omari Hussein. Makatibu wakuu naomba mje. Katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu ana udhuru, katibu mkuu wizara ya viwanda biashara, naibu katibu mkuu fedha, RAS Dar es Salaam, sera utafiti TRA, kodi ya ndani TRA, na katibu mkuu viwanda na biashara. Tunapoelekea mwisho, Walioko mbele yetu watafanya jukumu hili, na nimewaleta hapa makusudi kusije mtu mwingine nje yao kajifanya yeye ni tume, alafu akaingia kwenye haya malalamiko tunalalamika ya rushwa rushwa na kuomba huko. Kwa hiyo hawa wakija kwenu, hawa ndio rasmi, na naamini mnawaona watafanya kazi kwenye soko la Kariakoo la kitaifa. Wana uwezo wa kwenda kwenye masoko yetu ya ndani ya jiji la Dar es Salaam, Manzese, Mwenge, Tandika, Mbagala, Kigamboni, na kama liko soko nyingine. Lakini pia watakwenda pia Zanzibar, watakwenda pia mikoani, hasa kwenye majiji Mbeya, Mwanza, Arusha, lakini pia Tanga na maeneo mengine ambayo ni ya mipaka kama vile Mara, Songwe, Kigoma, maeneo haya, ili wakutane na wafanyabiashara, wakutane na taasisi za serikali, na wana uwezo wa kumhoji yoyote ili wapate kitu ambacho kitasaidia serikali kupitia nia njema Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atakapokuja kwenye Baraza la Taifa la Biashara anaweza, au akifanya maamuzi atakutana na nyie baada ya kumpelekea mrejesho, tutawajulisha kuwa rais atakuja. Ndugu wafanyabiashara, naomba sana nirudie tena, dhamira serikali ni kuona mkifanya shughuli zenu mlizojipangia kwenye familia zenu, hiyo ya biashara, na serikali yetu itaendelea kuwezesha biashara zenu. Kilio chenu tumekisikia, na ndio kwa sababu mimi narudi tena kwa mara pili kwa maelekezo ya rais wetu. Naomba sana muone nia ya dhati ya serikali yenu kwamba serikali inapenda kuona mfanye biashara yenu na mpate mafanikio, na serikali yetu kupitia rais wetu inawapenda mno, na hii ndio dhamira tunaikusudia. Lakini soko letu tunajua nyie mna mikopo, wengine wa mikopo umiza ambayo inatarajia kufanya biashara za siku wakalipe, lakini maisha ya kila siku yanategemea mapato haya. Hatujaishia hapo tu, mnahitaji pia kupanua mitaji yenu, mpanue biashara. Tukipunguza siku moja inapunguza tija ya mpango kazi wako wa kufanya biashara. Siku hizi nne zilizopotea, naomba sana, naomba sana na nawaomba sana sana wafanyabiashara wetu wa Tanzania, hasa soko hili la kimataifa, mjue kwamba soko letu hili nalo ni soko la kimataifa. Tumeshafungua milango kwa nchi za Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya na Uganda wenyewe. Wale walioondoka kufanya biashara hapa kwenda huko, hebu turudi tuwarudishe, na tunaungana na nyie kwa pamoja tuwarudishe wateja. Haipendezi na inaumiza kusikia nyie mnachukua shuka hapa kwa kuchukua Uganda wakati bandari iko hapa na zinapita hapa. Haipendezi vitenge viende Zambia, vishuke hapa viende Zambia, afu virudi nyuma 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 nyuma. Haiwezekani. Hatuna shida yoyote ile. Kama kuna sheria yoyote ile, na kwenye maagizo yangu nitaiweka, ifanyiwe mapitio ili kuwe na harmonization, ili kuwe na mwenendo wa biashara unamridhisha mteja mlipa kodi na sisi wakusanya kodi. Watanzania wanategemea maendeleo kwa kodi. Nyie kwa hizi siku mbili hizi athari tayari tumeipata, lakini hatuwezi kulalamika. Tunajua mlikuwa mnatumia njia hiyo kama mbinu ya kuonyesha matatizo mlionayo, na mlifanya jitihada kukutana TRA, mkaona bado, mkaita wilaya, mkaona bado, mkaita mkoa, mkaona bado, mkatumia mbinu hiyo kutuita. Jamani, si nimekuja? Haya ndio malengo ya serikali. Nataka niwahakikishie kuanzia leo, mkipata matatizo, wizara yenyewe milango iko wazi, nendeni. Ofisi ya uratibu ya waziri mkuu iko wazi, njoeni. Tutawasikiliza na tutatatua matatizo. Hakuna jambo lolote kama haya tuliyoyaweka. Kwa nini tuliweka tukashindwa kuyatoa? Tuna uwezo nayo. Kwa tunaanza na timu ambayo itapita, na muangalie vizuri, wakija basi muweze kuwapokea. Lakini mbili, Agizo langu la kuivunja task force linabaki pale pale. Hiyo task force hakuna. Task force hii imeleta watu ambao hawajasomea kazi ya kodi. Imeleta vijana kwenye kozi mpya, wameingia humo, wamekuja na shida na tamaa zao za maisha. Hapana. Kodi itakusanywa na maafisa wetu wa TRA wamesomea na maadili, ili wakikosea tutawabana kwa maadili yao. Lakini pia tumesikia hapa watoza kodi wengine na jeshi la polisi. Najua jukumu la jeshi la polisi ni kulinda mali na watu. Kazi ya kukagua risiti sio wao, mpaka tu pale watakapokuwa wamekuja kwa dhamana hiyo na watakuja na kujitambulisha kama sisi ni wakaguzi, tumekuja hapa kukukagua, kibali hiki na waruhusu kukagua. Hiyo ndio jukumu la jeshi letu la polisi na kazi hiyo itaendelea. Lakini kwenda Kariakoo kuzunguka kukusanya kodi, leta kodi, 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 italeta mkanganyiko, lawama zinakuwa nyingi kwa taasisi yetu bila sababu, lakini lawama inakwenda serikalini, lakini lawama zinakuja sisi watendaji tuliopewa na dhamana na Mheshimiwa Rais ya kumsaidia kazi. Hili hatutaruhusu. Kwa hiyo task force hii tunaiondoa. Mbili, tozo za store. Nataka niwaambie iko sheria ya maghala, ndio store hizo hizo inayotekelezwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, haina mgogoro. Kila mwenye store kwa kuwa anafanya biashara, kwa kitendo cha kufanya biashara analipa kodi. Yaani utaratibu wa kawaida, si ndio? Na kama kuna store nyingine pia nayo analipwa kodi, najua biashara mnazobeba jioni amrudi nazo, kuna mahali mnapeleka mnazirundika, huyo mnamlipa na yeye anatakiwa kulipa huyo huyo, sio nyie. Naomba mridhie, tunusuru soko la kimataifa liendelee kuwa na heshima yake, tunusuru mikopo tulioipata, lakini pia tuendelee mji uchangamke. Hapa siku mbili tatu hizi Dar es Salaam haikuwa Dar es Salaam kabisa. Ujumbe mmeutoa, tumeupokea. Naomba mrudi mkaendelee na shughuli zenu. Nataka niwashukuru. Makofi haya ni ishara kwamba mmeridhia kwenda kufungua biashara, mkiwezekana hata leo ukitaka. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais anafuatilia tukio hili kwa njia ya vyombo vya habari, television zote, naona anaona. Naomba makofi yazidi ili ayaone afurahi mama yetu. Naomba turudie tena, naomba turudie tena tuwaambie Malawi, Msumbiji, Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda waliokuwa wamesitisha tiketi zao wanunue kesho waje kununua bidhaa. Tuwapigie makofi mengi. Nimefurahi sana, nawashukuru sana.